Hujambo na habari za siku ya leo mtazamaji, siku ya 29 ya mwezi Agosti katika mwaka huu 2024. Ni ukaribishe tena kwa mara nyingine kutoka chumba chetu cha habari ili tuweze kujuza yale ambayo tumekutayarishia jioni ya leo. Mimi ni Scholastica Mazula, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Tutakuwa na habari za biashara na masuala ya uchumi ambazo zitaletwa kwenu na Godwin Maonja, na katika habari za michezo na burudani leo hii tunaye mwanamichezo wetu Amani Omari. Ungana nasi hadi tamati. Karibu.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia atunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Waziri Mkuu Majaliwa awataka Watanzania kutoa taarifa za bidhaa zisizo rasmi.
Naam, mtazamaji, tuanzie Ikulu jijini Dar es Salaam ambako hii leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi JWTZ katika hafla ambayo imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Nishati hiyo, mtazamaji, zimetunukiwa kwa maafisa na askari akiwemo mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda ambaye alihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania na mameja jenerali wawakilishi. Wengine waliotunukiwa nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni Luteni Jenerali Salum Haji ambaye alipata kozi mbalimbali ikiwemo ya ukomando na unadhimu mwaka 2008 na kozi ya ukomando na unadhimu nchini Bangladesh mwaka 2013. Kwingineko tuelekee huko bungeni Dodoma ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kufanyia kazi taarifa zinazopatikana kwa kuzifanyia uchunguzi na kubaini watu wanaofanya vitendo vya uhalifu ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa haraka na kulinda amani ya nchi. Kutoka bungeni tunaye mwanahabari wetu Josephine Kaponya anayo taarifa zaidi.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa amesema hayo bungeni wakati akijibu maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu ambayo huelekezwa kwake kila siku ya Alhamis. Akijibu hoja iliyoibuka bungeni wakati wa kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu baada ya Anatropia Theonest kusema kuwa matukio ya utekaji, mauaji na kupotea kwa watu yameongezeka na yanaashiria uvunjifu wa haki za binadamu, ni nini kauli ya serikali kuhusu suala hilo?
Katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na matukio ambayo yanaashiria uvunjifu wa haki za binadamu. Matukio haya ni pamoja na mauaji, utekaji, lakini pia utekaji na uuaji wa watoto. Matukio haya yamekuwa na sura tofauti tofauti, ikiwepo wivu wa kimapenzi, lakini pia ushirikina, lakini na matukio mengine ya kutekwa na kupotea kwa watu yanahusishwa na vyombo vya dola. Ninataka kujua mkakati wa serikali, moja, kuzuia matendo haya, lakini kuondoa taharuki ambayo inajitokeza kwenye jamii.
Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson, kabla ya kumpa nafasi Mheshimiwa Majaliwa kujibu swali hilo, amesema juzi Jumanne Agosti tarehe 27 alisimama mbunge wa Nkasi Kaskazini Aida Khenani na kuzungumzia swala hilo.
Juzi mtakumbuka hapa alisimama Mheshimiwa Aida Khenani. Mambo hayo ambayo yanahitaji uchunguzi, ukiyasema kwa ujumla kwa haya maneno, utekaji, mauaji. Leo asubuhi nimesoma kuna mganga sijui amezika watu sijui 10 na ngapi. Sasa wale ni polisi, ni vyombo vya dola. Huyu mganga ambaye watu wameuawa na wamezikwa kwake. Sasa unajua haya mambo yakiwa yanasemwa kwa hisia yanaleta picha fulani hivi.
Waziri Mkuu akijibu ufafanuzi huo wa Spika Dr. Tulia Ackson ameeleza wajibu wa kila Mtanzania katika kukabiliana na uvunjifu wa amani kwa taifa hili.
Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunasaidia vyombo vya ulinzi kwa kutoa taarifa zozote zile ambazo zinaleta tishio la amani katika nchi, ili kuvisaidia vyombo vyetu viweze kuchukua tahadhari na hatua stahiki ili kuwabaini wale wote ambao wanasababisha kutokuwepo kwa amani kwenye nchi yetu. Lakini pia toa wito kwa vyombo vya ulinzi wa usalama kuendelea na wajibu wao wa kuhakikisha kwamba kila taarifa inayopatikana lazima ifanyiwe uchunguzi, lakini pia na kubaini wale wote ambao wanahusika kama wanapatikana, wachukuliwe hatua mara moja. Kwa
Mbunge wa viti maalum Stella Fiao akaelekeza swali lake kwa Waziri Mkuu akitaka kujua nini kauli ya serikali kwa baadhi ya viongozi wa umma ambao ni wateule wa rais ambao wamekuwa wakitumia mamlaka vibaya kutesa na kunyanyasa wananchi. Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa anajibu swali hilo.
Jambo hili limeshazungumzwa mara kadhaa hapa bungeni. Jambo hili tumeshatoa ufafanuzi mara kadhaa hapa bungeni, na Mheshimiwa Spika, nataka tuchukue hatua. Nataka nikuhakikishie kwamba wiki mbili tatu zilizopita wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wote waliitwa hapa mkoani Dodoma kwa semina katika maeneo mbalimbali. Eneo hili la sheria hii limezungumzwa sana na wameelimishwa sana, na tunaamini sasa utakuwa naelewa namna kuitumia sheria ile bila kuleta madhara, bila kuleta chuki miongoni mwao na wananchi, bila kuleta mtafaruku katika jamii, ili waweze kufanya kazi yao vizuri.
Hayo yamejiri bungeni jijini hapa katika bunge la 12 mkutano wa 16 kikao cha 3.
Asante sana Josephine Kaponya na taarifa hiyo kutoka bungeni jijini Dodoma. Serikali imeeleza kutoa matibabu bure kwa majeruhi 11 wa ajali ya treni iliyotokea mkoani Kigoma pamoja na kuwasafirisha kila mmoja mahali alipotakiwa kwenda. Mtazamaji, mtendaji mkuu wa shirika la reli Tanzania Masanja Kadogosa amesema majeruhi watano wapo hospitali ya rufaa Maweni, huku wengine 6 wakiwa katika hospitali ya wilaya ya Uvinza ambako tukio hilo lilitokea. Kutoka mkoani Kigoma tunaye mwanahabari wetu Isaac Aaron. Isaac na taarifa zaidi.
Jumla ya mabehewa manne yalianguka siku ya jana wakati treni ya abiria ilikuwa ikitokea mkoani Kigoma kuelekea Dar es Salaam ikiendelea na safari yake katika wilaya ya Uvinza mkoani hapa. Hadi sasa hakuna kifo kilichoripotiwa, ambapo kwa majeruhi watano waliopo hospitali ya rufaa Maweni wanaendelea na matibabu na vipimo kutazama hali zao zaidi.
Mmoja alikuwa na ameumia kwenye mgongo na wengine walivunjika kwenye mkono. Walifanya x-ray na huyo mwingine wa mgongo alifanya CT scan, na fikiri leo muda sio mrefu tutapokea majibu, lakini walipata huduma nzuri na sasa hivi wanaendelea.
Mtendaji mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa anaeleza hadi sasa bado chanzo cha tukio hilo hakijajulikana, lakini njia ya reli inaendelea kutumika.
Njia yetu inapitika, treni zetu zinaendelea kupita, lakini uchunguzi utaendelea. So jua pale tuliweka mabehewa yale yaliyopata ajali pembeni, tutaanza kuyainua leo. Baada tukishapata chanzo tutawajulisha. Sisi kama shirika la reli tunachukulia mambo ya usalama kwa hali ya juu sana, na tuna reli yetu ya zamani, lakini tuna reli yetu hii ya kisasa ambayo mwendo wake ni mkali zaidi. Kwa hiyo tunachukulia mambo ya usalama kwa hali ya juu sana, na unapoona hata tunapopata ajali hatupati casualty wengi zaidi, ni kwa sababu kuna tahadhari huwa tunazichukua.
Serikali mkoani Kigoma imeeleza kuendelea kusimamia matibabu na safari za wote waliohusika katika tukio hilo, ambapo idadi ya wanaoendelea kupatiwa matibabu na walioendelea na safari siku ya jana ikitajwa ni zaidi ya watu 60.
Walichukua jukumu la wale wote majeruhi pale kupata matibabu katika hospitali yetu ya Uvinza, na kama ambavyo tuko hapa hospitali ya rufaa ya Maweni, baadhi ya wagonjwa waliletwa hapa watano, na kwa kweli niendelee kushukuru sana serikali imechukua majukumu ya kuamua kuwatibu, yaani gharama zote za kuwatibia hawa waliopata majeruhi wanatibiwa na gharama za serikali wote, mpaka na chakula. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote atakayetumia gharama ya hela yake.
Ni kushukuru Isaac Aaron na taarifa hiyo kutoka mkoani Kigoma. Mwanahabari wetu Ellen Manyangu ameandaa taarifa inayoeleza kwamba nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia sekta zao za afya zimetakiwa kuanza kupokea na kutoa rufaa za wagonjwa kwa raia wa nchi hizo kutibiwa nchi yoyote ndani ya jumuiya hiyo pindi anapohitaji huduma za matibabu. Taarifa hiyo inasomwa hapa studioni na Mohamed Jamal.
Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji mkuu wa chama cha watoa huduma binafsi kwa Watanzania AFATA Samuel Ogilo wakati akizungumza kuhusu mkutano uliolenga kuwezesha wagonjwa kupata rufaa ndani ya Afrika Mashariki bila kuwepo na vikwazo vyovyote.
Mashariki sasa hivi tuna nchi saba. Nchi saba hizi wakazi wake ni mamia ya mamilioni, uchumi wake ni mkubwa kabisa. Sasa kutokana na hili, kwa nini sisi wenyewe wagonjwa wetu hawa wapate kupata rufaa ndani humu humu na kwa bei ndogo? Sasa hivi mfano mmoja tu, Magonjwa ya moyo katika Afrika Mashariki, hospitali ambayo ni moja bora zaidi ni Jakaya Kikwete. Inafahamika, anafanya operation ambazo ni sawa tu wanafanya India na sehemu zingine. Lakini mtu anatoka nchi ya Burundi, Rwanda, Uganda, Sudani Kusini anapelekwa India. Na sisi tuko karibu hapa tuna wao. Sasa kiuchumi pia ule uchumi wanaopata, sisi tungepata ule uchumi. Kwa hiyo swala la rufaa ni muhimu sana tuweze kuliongelea. Haya, tutakuwa hapa tutakuwa tunaangalia uwezo wa kila nchi. Sasa bwana, mimi Uganda na uwezo fulani mzuri tu. Kwa hiyo watu wangu waweza kuleta kule.
Aidha, amebainisha kuwa mkutano huo ulioanza leo unatarajiwa kufunguliwa kesho na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na umeshirikisha nchi zote za Afrika Mashariki ikiwemo Uganda, Kenya, Burundi, South Sudan na Ethiopia. Kwa upande wake, mwenyekiti kutoka vyama vya hospitali binafsi nchi za Afrika Mashariki Dr. Egina Makwabe ameeleza kwamba kupitia mkutano huo watajadili ushirikiano kati ya sekta binafsi na serikali ndani ya Afrika Mashariki, huku akibainisha kwamba kila nchi ina sera zake za afya, hali inayoleta ugumu kwa wagonjwa wa nchi hizo kushindwa kupata matibabu ndani ya jumuiya hiyo.
Kwa tunaongelea vikwazo kama policies au sera ambazo kwa jinsi ilivyo mpaka sasa inaonekana kwamba kila nchi ina sera zake. Yani Tanzania na sera zake, Uganda, Burundi. Kwa hiyo unakuta hiyo inaleta ugumu katika ile free movement ya watu na free movement ya madawa na vifaa tiba. Kwa hiyo tulikuwa tunachoongelea hapa ni kwamba kuwepo na single policy, yani sera moja ambayo itakava East Africa yote kwa pamoja. Kiasi kwamba kama bidhaa inatengenezwa Tanzania basi inaenda free katika nchi zote za Afrika Mashariki.
Naye makamu mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa hospitali zinazotoa huduma binafsi nchini amesema kwamba lengo la mkutano huo ni kuona namna ya kuifanya Afrika Mashariki kuwa kijiji kimoja na kutumia rasilimali zilizopo kutatua changamoto za afya katika nchi za ukanda huo.
Kimsingi masuala tunayojadili hapa ni namna ya kuifanya Afrika Mashariki kuwa kijiji kimoja cha kisayansi kilichotambuliwa kwa rasilimali zake na changamoto zake, na namna ambavyo mnaweza sasa mkazitumia ile changamoto kwa pamoja wana Afrika Mashariki, kiasi kwamba rasilimali zilizopo zile zinaweza zikatumika kuondoa changamoto za afya zilizopo, badala ya kuwa na mpaka imaginary kwamba mtu yuko Tanzania na tatizo lake linaweza likachukuliwa likatibiwa Kenya, basi ionekane kwamba kwenda Kenya ni mbali. Tunataka kujua Kenya wana uwezo gani katika jambo gani, wanaweza wakafanya nini. Mimi nikiwa Tanzania nikikwama naweza kupata ushauri na maelekezo kutoka wapi?
Asante sana Mohamed Jamal na taarifa hiyo mtazamaji, ambayo imetayarishwa na mwanahabari wetu Ellen Manyangu. Rachel Chacha anaeleza katika taarifa yake kwamba imeelezwa kuwa bado nchi haina taswira nzuri katika suala zima la kudhibiti na kupunguza ongezeko la magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, hasa kisukari, shinikizo la damu na saratani, ambapo katika kila watu watatu wanaofariki dunia nchini, mmoja kati yao wanafariki kutokana na magonjwa hayo. Tupate undani wa taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam.
Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi msaidizi kitengo cha magonjwa yasiyoambukiza kutoka Wizara ya Afya, Omari Ubuguyu, wakati akizungumza na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari nchini kwenye semina iliyoandaliwa na Chama cha Ugonjwa wa Kisukari Tanzania TDA kwa lengo la kutoa elimu kwa wahariri hao juu ya namna bora ya kutoa taarifa za magonjwa hayo hususan kisukari. Aidha, ameeleza kwamba katika vifo 10 vinavyotokea nchini, kifo kimoja kinatokana na ugonjwa wa kisukari. Hivyo ametoa rai kwa Tanzania kubadili mtindo wa maisha ikiwemo ulaji wa vyakula na kuzingatia kufanya mazoezi.
Tunashukuru matumizi ya tumbaku yamepungua kwa kiwango kikubwa cha kuweza kufurahisha, lakini kuna changamoto kubwa sana katika matumizi ya tumbaku, hasa shisha. Tunaona watumiaji wake sasa umri umekwenda chini zaidi, kwa hiyo tuna changamoto kubwa katika hilo. Na afua moja tu tunaifurahia kama taifa, sehemu ya mazoezi. Tumeona mwamko mkubwa sana wa watu katika kufanya mazoezi. Sasa mwamko na mwitikio ule ule kwenye mazoezi tungetamani utokee kwenye lishe, tungetamani utokee katika watu kujizuia matumizi ya pombe, na hasa vijana ambao wanaonekana wanafanya kwa kiwango kikubwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti kutoka Chama cha Ugonjwa wa Kisukari Tanzania TDA, Dr. Andrew Swai amebainisha kuwa moja ya visababishi vikubwa vya magonjwa yasiyoambukiza nchini ni msongo wa mawazo ambao huchangia ongezeko la magonjwa ya kisukari, shinikizo la damu na hata saratani, huku daktari bingwa wa magonjwa ya homoni na kisukari kutoka hospitali ya Mloganzila Banduka Aidan akifafanua kwamba kwa wastani kliniki ya kisukari katika hospitali hiyo kila siku inahudumia wagonjwa 150 wenye tatizo hilo.
Nizungumzie vile vile msongo wa mawazo. Tunajua ni amri ya Mungu ni kwa usitamani mali ya watu. Vitu vingi vinavyowafanya watu wawe na msongo wa mawazo ni tamaa. Anataka hiki, anataka kile, anataka kile, vitu nje ya uwezo wake. Sasa asivyopata vile, anakuwa na msongo. Na ule msongo sasa unasababisha mwili wake uwe na kuna vichocheo ambavyo vinazalishwa kwa wingi zaidi ili kuweza kupambana na haya matatizo, na haya yanasababisha uwe na pressure, uwe na sukari na kadhalika, hata na kansa vile vile.
Wastani tuna kliniki yetu inahudhuria au inaattend wagonjwa 60 mpaka 150, 160 kwa siku. So unaweza kupata picha katika siku 5 za wiki, upige kwa mwezi, upige kwa mwaka. Kwa hiyo burden au ukubwa ili tatizo ni mkubwa. Na hapo nimezungumzia tu kisukari na magonjwa kadhaa ya magonjwa ya hormones. Kwa kama projection au takwimu zinavyoelekeza za jinsi magonjwa yanavyoongezeka haswa kwenye bara la Afrika, Sub-Saharan Africa, ni kubwa sana. Na bahati mbaya sasa wanasema hiyo takwimu za Tanzania kutoka kwenye Step Survey 2012, hao 9.1 ni ambao wameshagundulika. Wanakwambia bado kuna nusu wengine ambao hawajagundulika.
Baadhi ya washiriki waliohudhuria mafunzo hayo wakiwemo wahariri wa habari na wagonjwa wa kisukari walikuwa na haya ya kusema.
Na nilichogundua, nilijigundua kama naumwa. Kwa sababu gani? Usiku nimeenda toilet karibuni mara tatu au mara nne mara tano, mpaka nikawa napungukiwa na nguvu. Mikono yangu ikinyosha hii ilikuwa misuli hainyoki vizuri. Karibu naomba ndugu yangu, bwana, mimi nahisi vibaya, hii hali sio nzuri. Sasa nafanyaje? Namba kesho asubuhi niwahi Amana hospitalini. Nikaja kwa hiyo Amana hospitalini kupima sukari 31. Nikamwambia umeona, nikwambia mimi bwana najisikia vibaya, huyu maradhi yananianza. Nifanyaje? Nikaanza kutumia dawa. Kutumia dawa nikaanza kujinyima kila kitu. Nikaisha sana. Nikasema sasa sio sahihi. Sukari kule nisiguse, ila mimi niguse vitu vinginevyo.
Nilijikuta tu naumwa, nikawa mwili unachoka, siwezi kufanya kazi, ni kulala tu. Baadaye nikaenda hospitali, nikagundua na sukari na presha. Hapo ndo nilianza sasa kutumia dawa na kufuata masharti. Na sukari huu mwaka wa 21. Naweza kwa sababu mimi ni mwanasiasa, huwa natembea sana, huwa nazunguka sana, nasikiliza kesi nyingi, kwa hiyo natoa ushauri sana kwa wananchi. Nikiamka asubuhi nazunguka kila mahali, nikirudi naoga naenda kazini.
Shukran sana. Ni taarifa ya mwanahabari wetu Recho Chacha.